Mheshimiwa Rweikiza, jiandae Mheshimiwa Dr. Ntare, Mheshimiwa Noah Lembusi, Mheshimiwa Igondo.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa, naunga nakushukuru sana kwa nafasi niweze kuchangia nami bajeti kubwa ya serikali, bajeti kuu ya serikali. Awali nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri na bajeti nzuri, lakini zaidi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuboresha uchumi wa nchi hii. Maana hapa tunachangia bajeti na uchumi wa taifa, hali ya uchumi wa taifa, na Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika muda mfupi kuboresha uchumi. Tumesikia hapa na tumeona wenyewe, hata baada ya Royal Tour ameshafanya mambo mengi sana. Juzi akiwa Omani pale nikaona wanaonyesha na documentary pale, filamu ya kuonyesha mazingira ya Tanzania yalivyo, kuvutia wawekezaji katika kilimo, katika viwanda na maeneo mengine. Yote haya ni mapambano yanayofanya na tupigania ili kuboresha uchumi wetu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, napenda niongelee kuhusu Tanzania ilivyo katika nafasi nzuri ya kuwa kituo cha biashara. Nikisema Tanzania namaanisha Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kituo habu ya biashara ya nchi nyingi ambazo zinatuzunguka. Tuko katika nafasi ya kijiografia ya kuhudumia watu wengi sana. Sasa mpaka dakika hii, mpaka sasa hivi tunafanya kazi hiyo, lakini Dar es Salaam imekuwa kama kituo cha kupitishia bidhaa za watu kutoka nchi nyingine huko Uarabuni na Asia kuingia Dar es Salaam kwenye meli, kwa meli na kupita kwenda nchi hizo jirani. Sasa mimi nachotaka kusema ni kwamba tuboreshe hii isiwe ni kituo cha kupitishia, tufanye zaidi iwe ni biashara, kituo cha biashara. Dar es Salaam iwe ni kituo cha biashara. Hii ya kuona makonteina yanaingia Dar es Salaam yanabebwa na kwenda nchi nyingine, magari na mizigo mingine, sawa, ni nzuri kabisa, lakini tuongeze zaidi ya hapo, tuifanye kituo cha biashara. Tuna nchi nyingi ambazo zinatuzunguka baada ya sisi wenyewe ambao ni wengi, milioni 60 na kitu, lakini tuna nchi kama Msumbiji, tuna nchi kama Malawi ambayo tena haina bandari, Zambia haina bandari, Zimbabwe haina bandari, Congo DRC ingawa ina bandari kule Kinshasa, lakini kutoka Lubumbashi kwenda Kinshasa ni kilomita 2500. Kutoka Lubumbashi kwenda Dar es Salaam 1200. Kwa hiyo lazima wa Lubumbashi waje Dar es Salaam, hawezi kwenda kule Kinshasa, na Wakivu na Wagoma wote wa Kongo Mashariki. Tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Uganda, tuna Sudani ya Kusini. Hata Kenya watakuja hapa tukifanya Dar es Salaam kiwa kituo cha biashara. Tuna nchi kwenye bahari huku Seychelles, Madagascar, Komoro na nyingine. Hata Ethiopia si mbali na Kongo, nini ile Central African Republic, Afrika ya Kati si mbali kutoka Dar es Salaam kwenda pale, iwapo utajua kwamba Dar es Salaam ni kituo cha biashara. Sasa watu wanatoka Kongo, wanatoka nchi zote nilizotaja hizi, wanakwenda nchi za mbali huko Uarabuni na Japani na wapi na Thailand kununua vitu. Vitu hivyo viwe Dar es Salaam, ajue kwamba akija Dar es Salaam atavipata pale, kama ni magari, kama ni nguo, kama ni madawa, kama ni vipodozi, kama ni spare part, ziwe Dar es Salaam, iwe kituo cha biashara. Tuongeze kwa makusudi uuzaji wa bidhaa. Ujanja ni kuuza, ukiuza zaidi unapata faida, ukiuza kidogo ndio nakisi, ndio deficit. Kwa hiyo tuongeze uuzaji wa bidhaa kwa ndugu zetu hawa majirani zetu, na hii ni kazi ndogo sana, ni kubwa kwa maana kwamba inabidi tufanye maamuzi magumu, inabidi kufuta kodi VAT ili bei zipungue, mtu asione umuhimu wa kwenda Dubai au Japan, aone umuhimu wa kununua Dar es Salaam kitu kile kile. Kwa mfano gari mtumba ambalo angelinunua Japan anunue Dar es Salaam, au nguo za Thailand anunue Dar es Salaam. Tuondoe VAT.
Siku hizi kuna vifaa ambavyo kama mtu anapeleka nchi za nje anakwenda nacho, akifika mpakani anakiacha pale, inaitwa gadget ya customs, kwamba ametoa nje, kwa hiyo hakulipa vati, kwa hiyo ni sahihi. Tukisema tuwarudishie vati zao, hatuwarudishii. Hata ukienda airport hawarudishiwi vati zile, inakuwa ni usumbufu mkubwa sana. Dubai walifuta vati miaka ya 90 na kitu mwanzoni, ikawa kituo cha biashara kikubwa sana sana sana. Afrika yote hapa hii wakawa tunakwenda Dubai kufanya shopping, kununua vitu kule, magari hayo, vifaa mbalimbali, stationery na vingine. Mpaka siku moja nikakutana na mtu kutoka Spain ananunua tiles za Spain Dubai. Kule kwao ni bei kubwa kuliko Dubai. Nikakuta kwamba siku moja nikawa nasoma soma pale maandishi pale airport Dubai, watu wanaotoa Dubai kwa siku moja mwaka 2001 walikuwa watu 500,000. Watu 500,000 wakati huo ilikuwa visa shilingi dola 50, visa dola 50 mara 500,000 kwa siku moja walipata visa, income ya visa dola milioni 25 kwa siku moja, visa peke yake. Baada ya lipia hoteli atakakolala, chakula atakachokula, usafiri atakaopanda pale mjini Dar es Salaam, visa peke yake Dubai walikuwa wanapata dola milioni 25 kwa siku moja. Kwa hiyo hii tukiifanya Dar es Salaam tukaongeza uuzaji wa bidhaa tutapata mapato makubwa. Hata hii ambayo tumefuta kwenye vati itarudi kwa njia nyingine za kuuza bidhaa. Kwa hiyo nafikiri tufanye hii iwe ni mkakati maalum wa kuongeza uuzaji wa bidhaa pale Dar es Salaam. Tusibaki tu kupitisha mizigo ya watu kwenda nchi jirani. Wapite ndio waje, meli zije na makontaina na mizigo mingine, lakini pia tuuze vya kwetu, tuongeze ufanisi mkubwa kwenye kuuza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kufuta ada ya kidato cha 5 na 6. Hii ni msaada mkubwa kwa Watanzania, wazazi. Imesaidia kuongeza urahisi katika kusomesha watoto. Ada imefutwa na ni jambo kubwa. Ninaamini kwamba wasaidizi wake wanaotenda kazi hasa hasa TAMISEMI wataacha kuzuia watoto kusoma. Maana unapozuia watoto kusoma na rais anafanya kila njia kuongeza ufanisi kwenye kusoma, inashangaza. Wanazuia kwamba watoto wasifanye tuition, wasibaki kwenye makambi kusoma. Rais anaongeza bidii watoto wasome, lakini watendaji hao wa wizara hasa TAMISEMI wanazuia watoto kubaki shuleni kusoma. Mwanafunzi hajawahi kumwona mwalimu wa sayansi shuleni kwake. Kwa hiyo shule zikifungwa, shule hii lazima mwalimu shule jirani aje pale afundishe masomo ya sayansi ambayo ameyakosa kule. Sasa mnazuia kwamba wakifunga shule waondoke, si sahihi. Mheshimiwa Rais anapambana elimu iboreshwe na nyie mumsaidie. Mnasema tuition marufuku, si sahihi. Kwanza walimu kama nilivyosema hawapo. Kuna vijana ambao wametoka chuo kikuu hawajapata ajira ya serikali au ajira yoyote, anafungua tuition center, afundishe hesabu, afundishe masomo ambayo mwanafunzi kule ameyakosa shuleni, apate naye kipato kidogo ajikimu. Unazuia kwamba tuition si sahihi, sio sawa sawa, hii ikome. Mnazuia kwamba wanafunzi wasibaki mashuleni, lakini mnaruhusu UMISETA wakae shuleni, UMITASHUMTA ile ya shule ya msingi wabaki shuleni wafanye michezo, lakini kwenye kusoma wasibaki. Kwa nini kama sio kuhujumu elimu? Kwa hiyo nafikiri tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuboresha elimu ya nchi hii, na tukifanya hivyo sote tukamuunga mkono na juhudi alizonazo tutafanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante kwa mchango mzuri Mheshimiwa Rweikiza.
Asante sana.